Karibu sana nyumbani kwa Bwana. Karibu sana, asante sana. Huyu ni mtu mzima, anaweza akajieleza kabisa jina lake, yuko wapi, ametoka wapi, jina yake na baraka zake zote.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Nashukuru tena mchungaji wetu, Mchungaji Rusi, dada yangu, Mungu akubariki sana kwa kunipa tena nafasi hii ya kuweza kushirikisha neno la Mungu. Na kushukuru sana sana. Mungu akubariki sana. Na nimependa kanisa lako. Hebu tujipigie makofi sana, tujipigie makofi sana. Tujipigie makofi sana. Najua ukihubiri kwa watu waliochangamka wanakuchangamsha hata kama hujachangamka. Nimependa ibada ya kwanza, nimependa na ibada ya pili, kwa sababu hapa ndio mara yangu ya kwanza kusali kwa maana ya ibada na kuhudumia, ila nimekuwa nikija kwenye matukio yale ya section, matukio ya jimbo, tumekuwa tukuja hapa maombi na kadhalika, lakini kwa maana ya kuwaona kanisa na washirika ndio leo mara ya kwanza, na nimependa kanisa hili kwa kweli. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Kama ni mahali pa kusali, basi hapa ni mahali sahihi pa kusali kabisa kabisa. Na ni huwa nikimwona dada yangu Rusi miaka mingi sana tukiwa tunakutana kwenye makongamano na mikutano, nikimwona tu huwa ninaiona hekima. Nikimwona tu naiona nini? Hekima. Naona hekima, naona moyo wa uchungaji. Namuona mama anayeweza kulea. Si tumpigie makofi jamani, tupigie makofi sana sana sana. Kimwona tu, nikimwona tu, nikimwona toka enzi hizo za mzee wetu Mwanaisongole, toka enzi hizo nikimwona tu naona ni mama aliyejaa hekima, ni mama ambaye ni mama mlezi. Na nimefurahi sana kuona leo watoto wake mnalelewa na mama aliyejaa hekima sana. Tumpigie tena makofi yaliyo mazuri. Mungu awabariki sana wachungaji, Mungu awabariki sana wachungaji wanaoshirikiana na mama. Mungu akubariki sana mwangalizi wangu, Mungu akubariki sana, na pamoja na wazee wa kanisa hapa. Kama unaweza ukaniambia ni mtu gani namfahamu, ni mtu mmoja namfahamu, nilimfahamu siku nyingi, na leo ametangaza, nikasema kumbe yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe yuko hapa. Ni mtu ambaye kwa kweli namshukuru Mungu alivyokuwa bado yuko huko kwa Kaisari, nilimfahamu maana alikuwa anakuja Kigoma. Alikuwa anakuja Kigoma, na siku moja nilipokuwa ninaenda Marekani nilikuwa na kachangamoto kidogo ka nauli ka tiketi, nikaenda ofisini kwake nikamwambia, bwana, mimi naenda Marekani na changamoto ya nauli. Akanibamiza $200. Sema kubamizwa $200. Akanibamiza $200. Si tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Ninafurahi sana kuwepo mahali hapa. Kama alivyosema mchungaji, naitwa mchungaji au maaskofu mstaafu, na tunaga askofu mstaafu Dr. Mulenda Omary. Hallelujah. Dr. Mulenda Omary. Nimekuwa zaidi ya miaka 20 kule Kigoma kama askofu wa jimbo. Nilianza askofu wa jimbo la Magharibi kwa maana ya Shinyanga, Tabora, Kigoma. Miaka hiyo tulikuwa na mzee wetu Mwanaisongole akiwa askofu mkuu, mimi nikiwa askofu la jimbo la Magharibi, mkoa wote wa Shinyanga, mkoa wote wa Tabora, mkoa wote wa Kigoma. Tunamshukuru Mungu, nilikaa na mzee Mwanaisongole tumekaa naye miaka 8, na hatimaye akaja Mtoka Mbali, na Mtoka Mbali akaja na mpango mpya wa kila jimbo, kila mkoa kuwa jimbo, na mkoa wa Shinyanga ikawa jimbo, mkoa wa Tabora ikawa jimbo, mkoa wa Kigoma ikawa jimbo.
Na kazi ikaendelea. Sasa majimbo yamekuwa mengi, utakuta mkoa mmoja kuna majimbo hata 6 au 5 kila mkoa. Pale mkoa wa Kigoma tukawa na majimbo matatu. Baada ya muda Kibondo ikawa jimbo, Kasulu likawa jimbo, Kigoma ikawa jimbo. Kwa hiyo kazi ikawa inaendelea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Nimesema asubuhi, miaka hiyo ya 95 ndio nilimaliza chuo cha Biblia pale Dodoma, na Mungu akasema na mimi kwenda kuanza huduma Kigoma. Haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi sana. Nilimwona Mungu na kutembea na Mungu, kwa sababu ninaandika kitabu sasa hivi, naandika kitabu kitaenda kuzinduliwa South Africa mwakani. Kinasema maisha yangu, my journey with God, safari yangu na Mungu. Nimekuwa nikiandika vitabu na kingine nimekizindulia hapo ambapo nipo, ambao tulikizindua mwaka jana mwezi wa 10, ambao mgeni rasmi alikuwa mzee wetu Mlamba, Mzee Mlamba ambaye ni katibu mkuu Nishati na Madini, alikuja kuzindua. Na niliandika kitabu kingine kule Kigoma. Kule Kigoma niliandika kitabu Kuisikia na Kuitii Sauti ya Mungu, ambayo mgeni wake rasmi alikuwa rafiki yangu sana wa karibu, ambaye ni mkuu wa mkoa pale Kigoma, ambaye yuko sasa hivi, mzee wetu au kijana yule anaitwa Andengenye, ndo alikuja kuzindua. Kwa hiyo kuna kingine ambacho ninaenda kukizindua kinaitwa Safari Yangu na Bwana. Haikuwa rahisi kutembea na Yesu, sio rahisi sana, lakini hakuna kitu kizuri kama kutembea na Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kutembea na Mungu. Nilikuwa ninaongea tulikuwa na semina ambayo nilikuwa nafundisha muda si mrefu, ilikuwa kutoka kwenye Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Hivi hebu niwekee hapo, naona kamekuja hako kakitu hapo, niwekee hapo Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Nyakati wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 9. Nyakati wa Kwanza. Maana tumeanza kuwa wazee, na nilikuwa naambia kuna wazee wanaoenda na kuna wazee wanaoingia. Kuna wazee wanaoenda na kuna wazee wanaoingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wa miaka 70, 80 na kuendelea, na kuna wale wa miaka 50, 60 wanaingia. Kwa hiyo tumeanza kufika sasa wakati wa kuandika experience. Tumeanza kuandika experience, tumeanza kuandika mambo ya kuatha watoto. Ile 20, sijui akaniwekea hapo, sijaiona hapo. Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 haijakuwa hapa. Anasema mambo ya Nyakati 28 mstari wa 9, anasema nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikra. Ukimtafuta utaonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa ninawaambia, nilikuwa naongea na vijana, ni wakati wa Sulemani amekuwa mtu mzima, baba yake Daudi anasema naye, usimwache Mungu wa baba yako. Ukimwacha Mungu wa baba yako, mimi nimekuwa mtu mzima toka nilivyokuwa kijana na mpaka ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa. Ukimfuata Mungu wa baba yako huyu, hautauawa na adui, wewe utashinda adui yako. Ukimfuata huyo Mungu wa baba yako, kila jambo ukimwita atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ninaandika hicho kitabu cha My Journey with God. Kwa hiyo nimekuwa nilianzisha kanisa pale Kigoma, mimi na mama mke wangu tu. Hali ilikuwa ni ngumu sana jamani, Lakini Mungu alisema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ndio makanisa tulikuwa tunaanzisha makanisa mashuleni, kwenye shule ya msingi Kigoma. Miaka mitatu toka 2095 mpaka 98. Miaka yote hiyo nilikuwa naona kama nilikuwa jangwani. Huwezi kula, huwezi, yani tulikuwa tukifunga, tukiwa tumefunga hakuna chakula, tukiwa hatujafunga hakuna chakula. Nashuhudia watu wanaokoka lakini hawaingii darasani, wanaenda kwenye makanisa yale. Na enzi hizo ndio wakati kulikuwa Kigoma makanisa ya TAG hayapo. Makanisa yote yameenda kwenye kanisa la EAGT, walikuwa chini ya mzee Kulola. Kienda Kigoma anakuambia kwa hakuna TAG. Niko peke yangu pale darasani. Mfanyakazi yoyote akija Kigoma wanamwambia kwa hakuna TAG, wanaingia kwenye EAGT na makanisa ya Swedish Film Mission. Mwaka wa tatu 2008, 98, hali imekuwa mbaya kwa tukio lililotokea kwa binti yangu wa kwanza, kidogo apoteze maisha, maana tulienda siku 7 tunakunywa maji tu, hatuna chakula. Kabinti kale kalikuwa katoto kale kalikuwa kameenda kwa majirani jioni, wanaenda wanacheza nako kwa, wakaja kukarudisha Jumamosi jioni. Tukafikiria pengine kameokota huko. Tumeenda darasani asubuhi na mhubiri mke wangu, nikichoka mke wangu na yeye anahubiri, maana tulikuwa wote chuo. Leo ananihubiri, kesho na mimi namhubiri. Tumerudi katoto kakadondoka nyumbani, kana sweti, kamepoteza nguvu zote. Nikafikiri ni mapepo, nikaanza kukemea, kemea mapepo, kemea mapepo, kemea mapepo, pepo hazitoki. Nikamshika, kamwambia ni nini Victoria? Kakamwambia baba, njaa. Nikakimbia, nilienda kwa jirani Muislamu anauza maandazi yake pale. Sikuhitaji kuomba wala kuuliza bei. Nilifunua, nikachukua mandazi matatu, nikakimbia na maji, nikaanza kukapa katoto kanakula, katoto kanakula, kakaja kupata nguvu. Nikasema sauti niliyoisikia ya kuja Kigoma ilikuwa ni pepo. Haiwezekani Mungu amlete mtu wake hivi alafu amtese hivi. Kuanzia wiki ijayo ile baada ya Jumapili natoka Kigoma naenda Dar es Salaam. Nikamwambia mke wangu nakupeleka kijijini kwa wazee, alafu mimi naenda Dar es Salaam. Enzi hizo ukitaka kupiga simu lazima uende posta, ndio upige simu, ndio iende kule, ndio wamwambie kuna meseji yako. Miaka hiyo ya 98. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ilipokuja, ndio Jumapili ya mwisho, ilikuwa iwe ya mwisho kwangu. Asubuhi nimpeleke mama kijijini, ndio niko hapo naimbisha. Unajua nilikuwa naimbisha mke wangu, tunaimba naye. Najua wakati mwingine mke wangu alikuwa na sauti ya 45, akiimba malaika zote wanakimbia. Maana kuna watu wengine ukiimba na upako unaisha, unatamani uhame na kiti, anakutoa kwenye mstari. Wakati mwingine naomba acha tu mimi nitaimba mwenyewe, alafu wewe uwe unatikia tu, mpiga makofi. Alikuwa na sauti ya 40. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona teksi imefika hapo mlangoni, wanauliza wewe ni Omary, mchungaji Omary? Nikamwambia ndio mimi. Kasema nilikuwa na kijana wetu ambaye amekuwa na mapepo, tumempeleka kwenye kanisa letu hajapona. Tukabadilisha kanisa lingine hajapona. Tukaenda kwa vijana wa uamsho hajapona. Jioni tumekutana na baba mmoja akamwambia pale shuleni kuna kijana mmoja yuko pale anaabudu pale, kama mngeweza kumpeleka hapa ndio wale jamaa hawa wa kulialia pengine anaweza akamsaidia. Ndio maana tumekuja. Je, unaweza ukamsaidia binti yetu aweze kupona au muombee? Nikamwambia we muingize, muingize. Ndio wakamtoa pale, wamemfunga funga kamba na piga kelele, wakaingia naye. Walikuwa watano na sisi watatu, tukawa jumla, sisi wawili tukawa jumla watu 7. Baada ya miaka mitatu, siku hiyo ndio nahubiri watu 7. Nikaona kama kanisa limejaa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikapiga injili, nikamwambia ni kabla sijamwombea ngoja tusikie neno la Bwana. Nikapiga injili kama nahubiri mkutano wa nje. Na baadaye ndio nikamwombea. Nilivyoombea mapepo yakapiga kelele yakaondoka, akafunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alivyofunguliwa wale familia hawakukubali, wakasema pengine vinaweza vikarudi usiku, tunaomba uende naye nyumbani. Tunaenda nyumbani, hatuna hata mahali pa kula, hatuna chakula, na tunalala kwenye kachumba kamoja, hakuna kitanda, kuna kamrago, hatuna wala shuka, na tunajifunika nguo za mama usiku. Wakati mwingine unakuta umevuta shuka yote peke yako, mama anaangalia ni kitenge cha mama ndio tunajifunika, hatuna wala mto, ni kamrago. Bwana Yesu atusaidie. Sasa atalala wapi? Basi tukaenda naye, tumetoka kanisani ile saa 7, akalala kwenye kale kamrago pale chumbani, mimi nikawa nje. Saa 12 wakaja wazazi wake kuja kufuatilia mtoto wao anaendeleaje. Ndio siku ya kwanza ninakula, wakaleta kilo 2 za mchele na kilo ya nyama. Oh, tulikuwa na sherehe siku ya sema Mungu ametuona. Tukala. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hatuwezi kwenda naye, pengine yatarudi usiku, yanaweza yakarudi usiku. Kwa hiyo atabaki hapa baba mchungaji. Hako kamrago kamoja sasa ilibidi mimi niende natafuta nikalale kwa majirani huko, akawa na mke wangu hapo. Kalala mpaka asubuhi. Wakaja asubuhi, wakaja kumwangalia bado anaendelea vizuri. Nikamwambia hakurudi usiku, vilishaondoka. Alikuwa anaosha masahani ya chakula, tumekula sherehe jana, kilo 2 za mchele na kilo ya nyama. Wakaenda kazini, alikuwa manager wa Tanzania Motor Service Kigoma. Kwa hiyo akaenda kazini, alivyorudi jioni sasa wamekuja kumchukua mtoto wao, ndipo yule baba akasema, baba mchungaji, kuanzia leo mimi na familia yangu yote pamoja na huyo uliyemponya tutakuwa washirika wako. Pigie Bwana Yesu makofi. Wakati unapofika unaona unaenda kufa, ndipo hapo Mungu anaanza kazi yake. Wakati unaona ninaenda kufa, unakata tamaa, ndiyo mwanzo wa huyo Mungu ninayemjua. Mjue sana Mungu wa baba yako. Tembea sana na Mungu wa baba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo ndio kanisa likaanza kuongezeka, tukajenga kanisa. Nikawa na safari, nikapata safari 2002 nikaenda Marekani kusoma, nikakaa huko Marekani, mambo yakawa mazuri sana Marekani, nikawa nimeshajichanganya na Marekani, nikakuta wa Assemblies of God huko wananipeleka mpaka kwenye vikao vya Assemblies of God vya jimbo, wazungu na kadhalika. Marafiki zangu walikuwa ni wazungu, na mmoja ameondoka Jumapili, tulikuwa naye hapa, amekuja kunitembelea, anaitwa Pastor Keith, nilikuwa nakaa nyumbani kwake. Kwa hiyo wakanipeleka kwenye vikao na conference ya majimbo huko. Nikawa nimeshaenda, nilikuwa nazunguka, mara naenda Boston, naenda Houston Texas, naenda Kansas City, naenda Washington DC, nimeshajichanganya. Vijana wa Kansas City wa Tanzania walioko pale walikuwa na fellowship, na hata niliwahi kwenda kuhubiri kwenye kanisa la aliyekuwepo kule kijana wa Mzee Swai, kanialika. Na mahali wakaniambia, wengine wakaniambia, baba, tunahitaji uwe huku Marekani, tutakutafutia makaratasi ili uweze kuwa mchungaji wetu kule Tanzania. Kuna wachungaji wengi. Nikaona hiyo mbona inaweza ikawa nzuri, mbona safi hiyo mbona ni nzuri sana. Kasema tuko tayari. Tukaenda, kuna siku moja tulienda kwa mwanasheria, akaanza kunichukua maelezo ambayo tunaweza tukastate hilo kwa ajili ya kuomba makaratasi. Akasema ndani ya miaka 2 utaita na familia yako itakuja Marekani. Nikasema sasa Mungu akupe nini? Akupe gunia la chawa. Umeshafika Marekani na umeshawaona watu kama wasema kumbe ulikuwa mpango wa Mungu nije huko. Nilivyoingia kwenye magoti kumwomba Mungu, Mungu akaniambia ukibaki Marekani utabaki peke yako, ukirudi Kigoma tutakuwa wote. Nilimuona kama Mungu ananionea. Nishampigia mke wangu simu, mke wangu ishafurahi, lakini tulivyoomba Mungu akatukatalia. Kwa kweli, kwa mara nilivyokuwa ninaondoka Marekani kuja Kigoma, naondoka pale JFK New York City saa 2 usiku, na yule dereva akawa mtundu, anaweka hivi, naliona jiji ninavyoliacha, alafu nafikiria naenda Kigoma. Nilikuwa kama Yona kwenye tumbo la samaki. Bwana Yesu asifiwe. Nikafika Dar es Salaam, nikapanda ndege nikaenda Kigoma. Kwa kweli watu wananipokea, wanafurahi, lakini mimi huko moyoni siko vizuri. Lakini ahimidiwe Bwana, nilivyorudi Kigoma ndio Mungu akafungua milango, kanisa likaongezeka. Bwana akaongeza kanisa, akaongeza washirika. Nikawa askofu wa makanisa yote, nikawa mwenyekiti wa makanisa yote ya CPCT. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa kwenye ani moja tunaita dini mbalimbali, ambao mimi ndio nilikuwa nawakilisha Wakristo na kuna shehe wa mkoa ndio alikuwa anawakilisha Waislamu mkoani pale. Kila kiongozi mkuu walipokuja Kigoma, mimi ndio ninatoa sala pamoja na shehe wa mkoa. Kama kuna kitu chochote pale Kigoma, chama mkuu wa nchi anakuja, lazima aonane na wazee, nilikuwa miongoni. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakawa mazuri. Mungu akanipa nyumba nzuri ya gorofa. Mungu akanipa ofisi yangu ya gorofa 2. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapo ndio nakula keki, nakula keki sasa, nakula mema ya nchi Kigoma. Mungu akaniambia acha hayo mema ya nchi, nenda sasa Dar es Salaam. Kasema we Mungu, we Mungu, we Mungu na nini na mimi? Why me? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Najua Mungu akikunyoshea kidole huwa anakuwa kama hana mtu mwingine duniani. Wakati amemnyoshea kidole Gideon, utafikiri hana mtu mwingine. Gideon alitoa excuse zote, lazima akubali. Alipomnyoshea kidole Musa alijaribu kutoa excuse zote, lakini alikuwa kama hana mtu mwingine, lazima uende. Bwana Yesu atusaidie sana. Kaambia yani hakuna, ondoka. Kwa kweli pale Kigoma nilikuwa askofu asiyopingwa. Mimi sikuwa napigiwa kura. Yaani kura ikifika tu pale nimeshapita uaskofu tayari. Lakini Mungu akasema lazima uondoke, sijakuitia kwenye uaskofu, nimekuita kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ukristo ndio namba 1, na hii utumishi namba 2, namba 3 ndio ukitaka uaskofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaamua kukaa pamoja na Bwana, kutembea pamoja na Bwana. Nikamwambia askofu mkuu, nikamwandikia barua tulivyokuwa kwenye kule Mtama kwenye kupanga mpango mkakati huu. Nikamwambia, alicheka. Ambia kama unanitania, sema ndio hivyo, Mungu ameniambia ukachukue, peleka mchungaji kwenye kanisa lile, peleka askofu mwingine. Akasema wewe ndio hivyo. Hatimaye akakubali, nikaandika barua ya pili na ya tatu akakubali, wakanileta Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wangu una amani sana Dar es Salaam. Hata kama nitahubiri watu wawili, lakini moyo wangu una amani sana. Na nilipofika hapa ninamwona Mungu kwa viwango vikubwa vikubwa sana. Sasa hivi yani kama nilikuwa international, sasa nimeanza kuona ni international mara mbili na nilivyokuwa Kigoma. Situmpigie Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yaani Mungu amenifungulia milango, amefungulia milango. Mwezi huu, mwezi wa 7 mwaka huu, South Africa walikuwa wamefanya mkutano mkubwa, wachungaji wengi. Mimi ndio niliitwa kwenda kuwa main speaker kwa wachungaji wale. Kwa kweli nimemwona Mungu sana. Sasa hivi milango imefunguka na inahitajika Ujerumani, inahitajika wapi? Kuna rafiki yangu amefika hapa, ameondoka Jumapili, anaenda kuandaa mkutano mkubwa sana Ujerumani. Na mimi ndio nitakuwa main speaker. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja hapa, tumefanya mkutano hapo Matosa ambako nilipo. Kanisa langu linaitwa City Light Temple Matosa, ambalo ndio kanisa alokuwa mchungaji Nimrod, ambaye sasa hivi yeye ni mhasibu mkuu wa kanisa letu. Tumemwona Mungu sana. Tumefanya mkutano pale na sikufanya mkutano, ila Mungu aliniambia nifike tu nichezeshe mpira. Kulikuwa na timu za mpira pale, nikatoa vikombe vile, na wakati mpira unaanza, kabla hujaanza tunahubiri, katikati ya half time tunahubiri, na mwisho wa mpira tunahubiri. Watu wengi walikuwepo sana, na ndipo kuna kijana mmoja alikuwa anaishi Australia, sijui alifanyika mambo gani, akaletwa Tanzania, ni Mtanzania. Alikuwa ajiue kesho yake, ajiue, akaja kuangalia mpira. Tulivyohubiri akaja pale kumpa Yesu maisha yake, na akatuambia historia yake kwamba alikuwa anajiua kesho yake. Mungu akaponya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nahubiri kwenye Joy Gospel TV kipindi cha saa 3 usiku siku ya Jumanne na Jumamosi. Nimekuwa nikihubiri hapo. Mungu, nimekuwa tukipata simu kutoka Burundi, kutoka Kigoma na mikoa mbalimbali. Watu wengi wameguswa kwa ujumbe ambao nimekuwa nikihubiri. Mungu ameonekana. Ukitembea na Mungu sawasawa, ni lazima utamwona Mungu akitenda mambo makubwa. Situmpigie Bwana Yesu makofi. Ujumbe wetu unasema TUMEZALIWA ILI TUKUE. Tufungue Biblia sura yake ya pili ya Luka, sura ya pili ya Luka, sura ya pili ya Luka mstari wake wa 40 hadi 48. Nitakwenda spidi. Luka sura ya 40 hadi 48. Luka sura ya pili mstari wa 40 hadi 48. Luka sura ya pili mstari wa 40 hadi 48. Yule msomaji aliyenisaidia asubuhi alishaenda nyumbani, hakuna mwingine msomaji mzuri? Karibu sana. Kuna mtu ambaye ana microphone, nadhani itakuwa ni vizuri. Mwenye microphone. Asante sana, Mungu akubariki dadangu, binti yangu.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Akakua.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyumbani nyuma huko Yerusalemu.
Yes.
Na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu, huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni, ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Kamwona hekaluni.
Nao wote waliomsikia walistajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, mimi na baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni."
Rudia hapo, baba yako na mimi, mara tatu.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Rudia tena
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
ya mwisho.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Endelea.
Akawaambia, "Kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunajiweka mikononi mwako sasa, tunaomba Mungu kazungumze nasi kwa machache au kwa mengi. Tunaomba e Mungu, lile lililo lako likatokee kwenye kinywa changu, lisilo lako lisitokee kwenye kinywa changu. Neema yako Mungu ikawe juu yetu sote, utupe kuelewa kuliko kuzuri.
ili tuyaelewe yale unayohitaji tuyafahamu. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tusome amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa ili tukue. Tumezaliwa ili tukue. Narudia, tumezaliwa ili tukue. Najua ukihubiri kwa watu waliochanganyika, Mungu amenisaidia, nimezunguka zunguka dunia kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nahubiri pale Amsterdam, Nilivyopelekwa Amsterdam, nilivyoenda kuhubiri pale kwenye kanisa ambalo nimeenda kuhubiri lilikuwa limejaa. Kijana alikuwa na miaka 75, ndio kijana kwenye hilo kanisa. Miaka 75, huyo ndo alikuwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuanzia miaka 85, aliyekuwa anapiga keyboard alikuwa ni mama mmoja Bikembamba, alikuwa na miaka 105. Yaani kanapiga keyboard pale, nilikuwa najua tu akimaliza wimbo anaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema haleluya wanakuangalia. Praise the Lord wanakuangalia. Yaani hivi nibadilishe nini ili wajibu hawa? Yaani wanakuangalia, hakuna chochote. Yaani unahubiri unakuta maneno yanakurudia, yanakurudia. Yaani nilitoka pale nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni watu wazuri, ni watu wazuri sana. Ukitoka hapo wanakupa bahasha nzuri sana ya kuja nayo Afrika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini hapa sio kama wale watu wa Amsterdam. Ukisema haleluya inaenda vizuri na inarudi vizuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wa Pentekoste tulivyo, wazee wa kelele. Tumezaliwa ili tukue. Hakuna kitu kibaya kama unaona watoto wako hawakui. Na wakati mwingine kanisa linaweza likakua lakini watu wake hawakui. Kuna kukua kwa kanisa linaongezeka, ai kukua kwa kanisa linaweza likawa ni dhehebu. Kanisa letu la THSF linakuwa, tumekuwa na makanisa mengi, wachungaji wengi, kanisa linaongezeka. Hiyo ni kukua namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukua kwa washirika au watoto wa Mungu, kukua katika neno, utu uzima wa neno la Bwana ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kujoin kanisa umezaliwa. Haleluya. Kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Tumezaliwa ili tukue. Na sisi wa Pentecost ni watu ambao tuna imani ya kwamba sisi tumezaliwa mara ya pili. Na hapo huwa ninawaambia wangapi huwa wanafanya birthday. Nikamwambia kama una bado unafanya birthday ya kwako, ndio maana mnaliwa na mitume, alafu anakuambia bado mizimu ya mababu inakufuata kwa sababu bado umeng'ang'ania birthday ya kuzaliwa. Mimi sina birthday ya kuzaliwa, nina birthday ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Naliwa na mitume sema kuna mizimu ya babu inakufuata, mizimu ya babu inakufuata, sijui ukoo nini. Mimi sio wa ukoo ule, mimi ukoo wangu uko kwa Yesu. Mimi yule sio yule, maana sema sio yule tena. Mimi sio yule tena. Nimeshazaliwa mara ya pili. Huko kama ukoo una magonjwa yao, huko niliko ukoo wangu hatuna magonjwa. Huko niliko damu ya Yesu Kristo inanizunguka. Huko niliko nimehamishwa, ninaishi pamoja na Bwana mahali fulani. Hakuna mchawi anaweza akanigusa, maana nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuzaliwa na kukua. Sasa tatizo, kuna watu wanazaliwa wengi katika TAG lakini hawakui. Bwana Yesu atusaidie. Kuna kuzaliwa katika roho, ni kweli wewe ni mwana wa Mungu lakini haukui. Mwambie mwenzako acha uchanga. Mwambie mwenzako acha uchanga. Labda hajui maana ya uchanga, afikiri labda anasema mchanga wa kule wapi huko mnaita wapi?
Nimeshaanza kujua jua huko Dar es Salaam kuna sehemu moja inaitwa Coco Beach. Sio mchanga wa Coco Beach. Bwana Yesu asifiwe. Sio mchanga wa Coco Beach, ni uchanga wa utoto. Mwambie mwenzako acha utoto. Mwambie watoto huwa hawaabudu Jumatano na Ijumaa. Mwambie hivyo. Mwambie mwenzako watoto hawaabudu Ijumaa na Jumatano. Watoto ni wakubwa tu waliokuwa kiroho ndio wanaabudu Jumatano na Ijumaa. Mwambie hivyo. Sasa mwambie, muulize bado we ni mtoto au ni mtu mzima? Mwambie ni kama Jumatano sijakuona, wiki nzima hii Jumatano na Ijumaa sijakuona. Mwambie acha utoto. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie ni watoto tu wamezaliwa, lakini bado ni watoto, hawatoagi fungu la kumi. Mwambie mwenzako unatoaga? Mwambie acha utoto. Jina la Bwana libarikiwe. Acha utoto. Waisraeli walikuwa na mambo makuu matatu. Walikuwa na mambo makuu mangapi? Matatu. Nimeenda Israeli sio mara moja, nimeenda Israeli mara kadhaa, na mwaka juzi nilienda bila vita, hata mwaka huu nilikuwa naenda. Nafahamu Yerusalemu, nafahamu Galilaya, nafahamu huwa tunaondoka hapa tunafika Misri, tunakaa Misri siku 7, tunazunguka zunguka hapo, tunaona mapiramidi. Kuna siku ambayo tutaenda kukaa huko usiku, tunakaa kwenye mto Naili hapo, tunakaa usiku, tunachezea chezea yale mamelimeli pale ya mto Naili. Alafu baada ya kuangalia hapo Misri hapo, tunaangalia mahali Yesu alipokuwa wakati yuko mtoto, tunaondoka hapo, tunapita walimopita wa Israel, tunaenda kukaa hapo alipo Musa alipopewa amri 10 hapo, tunakaa hapo, tunapanda mlima wa Sinai, tunaenda kuona mahali alipopokea zile amri. Kesho yake ndio tunaelekea Israeli, tunakaa hapo siku 10 Israeli, tukilala hapo Bethlehemu. Kutoka Bethlehemu, maana Bethlehemu ni kwa Wapalestina, alafu tunakuja Yerusalemu, tunazunguka hapo maeneo yote hayo, tunaenda Galilaya, tunaenda Nazareti, tunapanda mlima wa Tabori alikobadilika Yesu. Maeneo yote tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Meenda mara kadhaa. Jina la Bwana libarikiwe. Wana maneno matatu. Neno la kwanza linaitwa teknio, neno la pili linaitwa teknioni, neno la tatu linaitwa huios. Sema teknio. La pili teknioni, la tatu huios. Hayo ni maneno ambayo kwa lugha ya Kiswahili tu ni mtoto mchanga, alafu unakuja mtoto ambaye amekuwa, kwa maana ya mtoto aliyekuwa kijana, alafu mtu mzima, mtu mzima. Teknio ni kuanzia siku uliozaliwa mpaka miaka 12 unaitwa teknio. Ni umri wa teknio. Toka siku uliozaliwa mpaka miaka 12 teknio. Alafu kutoka miaka 12 kwenda miaka 30 teknioni. Teknioni mpaka miaka 30. Kutoka miaka 30 mpaka utakapokwenda kuzeekea huko unaitwa huios, huios, mtu mzima, huios, mtu mzima, mtu mzima, huios, mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mtoto akakuwa, Yesu akakuwa. Mtoto yule hakuishia tu kwenye utoto, akakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Akawa teknio. Na ukiwa teknio unategemea kila kitu kwa wazazi. Ukitaka kwenda kanisani unabebwa na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unategemea wazazi. Yesu akiwa teknio alipelekwa na wazazi, alipelekwa na Yusufu, alipelekwa na Maria. Wakati mwingine wanampeleka, anafika kanisani, pale kanisani inasema palikuwepo na mtu mmoja anaitwa Simoni. Yesu analetwa pale, Simeoni akampokea, akasema, Bwana, wasa wamruhusu mtumishi wako afe kwa amani.
Na hapo ndipo ninasema chama cha wababa kimefungwa goli hapo na wamama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu analetwa hekaluni, kulikuwepo na mwenyekiti wa wababa na mwenyekiti wa WWK. Mwenyekiti wa wababa Mzee Simeon anasema sasa umruhusu mtumishi wako ajifie kwa amani. Lakini mwenyekiti wa WWK alivyomuona Yesu akaenda anatangaza amemuona Bwana. Haleluya. Akaenda anatangaza kwa watu, siwapigie wababa makofi. Akaenda anawatangaza, anawaambia tumemwona Bwana. Akaenda anatangaza, Ana alitangaza, lakini mwanaume anasema Bwana mruhusu mtu wako ajifie. Na Yesu asifiwe. Teknio anapelekwa kanisani na wazazi. Ukiona mtu bado anasukumwa kuja kanisani Jumatano na Ijumaa, mtoto mchanga. Mwambie mwenzako acha uchanga. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Akakuwa, hakuishia kwenye uchanga, akatoka kwenye teknio akaingia kwenye teknioni. Na Waisraeli utamaduni wao, ukiwa mtoto wa kiume kuanzia mwaka mmoja au kuanzia uchanga mpaka miaka 12 uko chini ya malezi ya mama. Uko chini ya malezi ya nani? Ya mama. Lolote litakalotokea ataulizwa mama, mtoto yuko wapi? Mtoto amepotea, mtoto ajala, ataulizwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunakuta hapa, haleluya, Yesu anaenda hekaluni na wazazi wake. Kwa maana nyingine miaka 12, akimaliza miaka 12, atakapofika miaka 30, umri wa huyo mtu mzima machua, anahama, anatengenezwa na baba yake na kutangazwa. Kwa maana nyingine miaka 12 unahamia kwa baba. Mwaka mmoja mpaka 12 uko chini ya mama. Mwaka 12 mpaka 30 uko chini ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anapelekwa hekaluni, wanaenda, akafika umri wa miaka 12 akiwa anapelekwa na Mariamu. Mariamu yuko karibu, amefanya kazi yake mpaka amefika mahali anamkabidhi kwa baba. Wanaenda naye hekaluni, kumbe Mariamu hajui anaenda kumkabidhi kwa nani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anajua yeye kiroho, Mariamu anajua ndiyo siku ambayo Yesu atahamia kwa Yusufu. Kumbe katika kiroho kuna kitu tofauti wanaenda kufanya hekaluni. Haleluya. Wakasali, wakasali, wakati wanarudi Yesu hayumo kwenye msafara. Wanafika njiani wanamtafuta Yesu, yuko wapi? Yesu yuko wapi? Najua alianza kuulizwa Mariamu. Yusufu anamuuliza Mariamu, mtoto yuko wapi? Na ndio hapo huwa ninasema kama Hawa angekuwa binti wa Kitanzania, tunda lisingeliwa na tusingepata shida yote hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu angemuumba mwanamke wa kwanza awe Mtanzania, shida isingefika. Maana shetani wa Tanzania tuna asili ya kujibu swali kwa swali. Sasa shetani angekuja na swali yake, hivi ndivyo mlivyoambiwa msile tunda hili. Binti wa Kitanzania angemuuliza, amekuambia nani? Na biashara ingeishia hapo, maana shetani asingejua aliyemwambia. Kabla ya kukujibu na wewe uniambie aliye kuambia, na shughuli ingeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anaulizwa Mariamu, Yesu yuko wapi? Mariamu angeweza kuuliza Yusufu, wewe ni wa kuniuliza mimi? Kwani mtoto ana miaka mingapi? 12. Wa kuulizwa ni nani kama sio wewe? Bwana Yesu asifiwe. Wa kuulizwa ni mimi. Katika sheria na desturi, huyu amefika miaka 12, ni mwanamume, ni kijana wa kiume. Sio mimi wa kuulizwa, wewe ndio wa kuulizwa. Mimi wakati wangu nimefanya vizuri, na wakati huu sasa ni wa kwako.
Na wanaume wa Kiafrika wakishakosea huwa waombagi msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kama mke wake ananyonyesha katoto ka miezi 6 hapo, na akiona amekosea huwa anakuja, unakuta anajizungusha, anakuja jioni, katoto kananyonya di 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 di. Di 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 di. Mama amefura hapa, muache di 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 di. Muache bwana di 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 di. Ujue hapo ndio anaomba msamaha. Tuwapigie wanaume wa Kiafrika makofi. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha wao huwa unakuja kwa kuzunguka. Kwa hiyo Yusufu alipoona amekosea, ndipo Biblia inasema wakaanza kutafuta nyumba kwa nyumba. Yuko hapa Yesu? Hayupo. Hayupo. Tuangalie kwa majirani, hayupo. Wakarudi Yerusalemu. Na waliporudi Yerusalemu, Biblia inasema wakamkuta yuko hekaluni. Na ndio pale tumerudia rudia tukarudia rudia pale ile statement ya mama anamwambia Yesu, kwa nini umetutesa namna hii? Baba yako, kwa maana nyingine Yusufu ndio baba yako, tulikuwa tunakutafuta kwa huzuni. Baba yako Yusufu, kwa sababu yeye ndo anasikitika sana, kwa sababu muda wangu mimi wa kuwa na wewe miaka 12 nimefanya vizuri, lakini yeye tu anakabidhiwa leo na leo mtoto kapotea. Ulimhuzunisha sana baba yako. Kumbe Yesu yuko pale anataka awaambie umma baba yake ni nani. Haleluya! Anataka waambie baba yake ni nani. Baba yangu sio Yusufu, baba yangu ni aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo ndiye baba yangu. Mjue baba yako ili umtangaze baba yako. Aliyezaliwa anamtangaza baba yake, aliyezaliwa anamtangaza baba yake, aliyekuwa anamtangaza baba yake. Na ukimtangaza baba yako vizuri, baba yako hata kuacha kesho. Mtangaze baba leo ili baba akubebe kesho. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ili baba akubebe kesho. Siku ile baba yake akasema, kweli mtoto unaonyesha hatua ya kukua. Haleluya! Unaonyesha hatua ya kukua. Jina la Bwana libarikiwe. Ikafika miaka 30. Maana katika hizo desturi, ikifika miaka 12 baba anaanza kukufundisha. Sisi ndio Israeli, hatuna Mungu mwingine, tunaye Mungu mmoja. Haleluya! Muumba wa mbingu na nchi. Baba yetu ni Ibrahim ambaye alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu akaenda Misri, njaa ikatokea, tukaingia Misri. Oh, na huko Misri tulikaa miaka 400 na tukazidisha, kwa sababu tulianza kuzoea Misri, tukaacha kufuata kanuni za Mungu, akatuacha tukakaa miaka 430. Lakini akainuka Farao asiyemjua Yusufu, na Mungu akatuinulia Musa, tukatoka kule kwa mali. Sisi ni wa Israeli, ni taifa teule. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hatumwabudu Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine na hatuwezi kuabudu Mungu mwingine. Na hicho ndicho walipopokea akina Shadrach, Abednego na Meshach, kwa maana walikuwa wamefundishwa toka utoto hawawezi kumwabudu Mungu mwingine, na ndio maana walikataa kuabudu sanamu, walikataa. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzima. Haleluya! Wanamfundisha, wanamfundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Akishafika miaka 30, Muisraeli anakuja na mtoto wake wa kiume kuja kumtangaza. Hakuwa anamtangaza kwa watu wachache, lazima waitwe familia, jamii lazima iitwe. Ndipo anakuja naye amemshika mkono. Huyu sasa ni mwanangu wa kwanza, ametimiza miaka 30. Sasa natakiwa sasa nimtangaze mbele yenu kuanzia leo. Huyu anaweza akasimamia mali zangu zote, anaweza akasimamia miradi yangu yote, anaweza akaja kwa niaba yangu akafanya kila kitu changu. Sasa huyu ni mwanamume, anaweza akaoa na akasimamia nyumba yake vizuri, maana nimemfundisha misingi yote ya kuwa mwanamume. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 30. Haleluya. Yesu alipofikisha miaka 30, ndipo baba yake aliye Yesu aliyemtangaza pale hekaluni, anayefuata mila na desturi zote, akamwambia, mwanangu, ulinitangaza kanisani na mimi ninataka nikutangaze hadharani. Haleluya. Akamwambia, nani atawaleta watu? Akamwambia, nitamtuma Yohana. Yohana atakuja pale Yordani, halafu nitakuleta pale mbele ya Yohana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akawa anabatiza pale Yordani. Mimi nimebatiza mara kadhaa pale Yordani, nimebatiza. Tumekuwa tukienda na Watanzania kule, fika pale nabatiza watu pale alipobatizwa Yesu. Haleluya. Yesu akaja pale. Yohana alivyomuona, Yohana anasema, mimi ningependa nibatizwe na wewe. Na hii inataka kuniambia, ina maana Yohana nafikiri na yeye alibatizwa kwa sababu na yeye alitaka kubatizwa, kwa sababu katika kubatiza kuna siri kubwa. Usikae kanisani bila kubatizwa. Mwambie mwenzako, usikae kanisani bila kubatizwa. Mwambie acha uchanga. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima ufanyeje? Ubatizwe. Maana kuna hawa wana wokovu wa kujibambikiza. Lazima vigezo na masharti vya Biblia vifuatwe. Huwezi ukaniambia umeokoka. Ukiniambia umeokoka ni lazima twende kwenye andiko. Umeokoka okokaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhehebu mengine wanasema wameokoka. Ni sawa mmeokoka, lakini umeokokaje? Vigezo na masharti lazima vifanyeje? Vizingatiwe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa tuambie hapa kwenye kubatizwa, kigezo hiki umekifanyaje? Na kubatizwa maana yake ni kuzamishwa. Kwa lugha nyingine, aaminie na kuzamishwa ataokoka. Haleluya. Yako ni maneno ambayo yamechukuliwa tu yakawekwa kwenye Biblia. Hata Pentekoste sio Kiswahili. Pentekoste sio Kiswahili. Pentekoste maana yake 50. Ndio Pentekoste. Kwa maana nyingine, je, mnaojiita wa Pentekoste, kwa lugha nyingine nyie ni wa 50. Ukisema ninakwenda wapi, naenda kwenye lile kanisa la mchungaji Rusi la wa 50, bado hajakosea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pentekoste maana yake 50. 50 kutoka wapi? Kutoka Pasaka. Ilivyotimia siku ya 50 ndicho kikatokea nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Pentekoste maana yake 50. Mwambie mwenzako Bwana Yesu asifiwe mu 50. Kwa maana nyingine mwambie Bwana Yesu asifiwe Mpentekoste. Haleluya. Hayo ni maneno, aaminie na kuzamishwa ataokoka. Sasa mpendwa, unasema umeokoka, umezamishwa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Kwani Yesu asingeweza kubatizwa? Na Yohana alikuwa anataka kubatizwa, na mimi nataka unibatize. Kwa maana nyingine, Yohana naye alibatizwa kwa sababu aliutaka ubatizo. Haleluya. Biblia inasema Yesu akajitokeza pale, watu wamejaa. Ulinitangaza kwenye miaka 12 na mimi nakutangaza kwenye miaka 30. Umekuwa kijana, sasa umekuwa mtu mzima. Nataka niwaambie umma ya kwamba wewe ni nani. Ndipo Yesu akaja kwa Yohana. Biblia inasema Yohana akambatiza. Yohana alivyombatiza, baba yake yule aliyemsema kule hekaluni ya kwamba sio Yusufu, baba yangu ni mwenye nyumba hii, huyo baba yake akatoa sauti mbinguni asema, huyo ni mwanangu mpendwa ninayependezwa na yeye, mpigieni Bwana Yesu makofi. Nataka hapa kwenye kanisa awepo mtu ambaye atampendeza Mungu. Mwana wa Mungu anampendeza baba yake.
Mwana wa Mungu kazi yake namba moja ni kumpendeza baba yake. Awepo binti hapa, awepo kijana hapa, awepo baba hapa, awepo mwanamke hapa, atakampendeza Bwana, akimwangalia anasema yule ni mwana mpendwa wa kwangu ninayependezwa naye, na huyo msikilizeni huyo. Pigie Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu ambacho shetani hataki kusikia duniani kwamba kuna mtu anaitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata wewe hujawahi kujigamba wewe ni mwana wa Mungu. Maana shetani hataki kusikia kitu kama hicho, ingawa wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaingia, yani usipojitambua hakuna atakaye kutambua. Usipojijua hakuna atakaye kujua. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea tembea tu kinyonge nyonge wakati wewe ni mwana wa Mungu kamili anayeishi duniani. Yaani mtoto wa Mungu anayeishi, wewe ni zaidi ya mtoto wa mfalme. Wewe unaiwakilisha mbingu duniani, si wa kawaida wewe. Ndio maana mnavamiwa na mapepo. Mwana wa Mungu hawezi kuvamiwa na mapepo. Lazima ujijue, ujitambue. Unaweza ukaagiza vitu na vikaja, haujajijua. Mwambie mwenzako kuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akatangaza ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Shetani akasema, oho, hivi wale watoto wote nilioua wa miaka miwili, yule mwana wa Mungu hajafa? Hii mlichosikia mmesikiaje? Yule bado yupo. Asema katangazwa na Mungu, kamtangaza mwenyewe, hajatangazwa na nabii Yeremia, hakutangazwa na Yohana. Mbingu imetangaza yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaamini katika ulimwengu wa roho. Shetani akawasiliana na Roho Mtakatifu. Hivi huyo mliyemtangaza ni kweli yupo? Asema ni yupo. Unaweza ukaniletea? Sema huyu tumeshamfundisha, ni komando wa hatari sana. Mnaweza nikapambana naye huko jangwani. Unamtaka? Roho Mtakatifu akamleta jangwani. Hale, huyo hapo, huyo hapo alishakubuu, ni kijana, hatishiwi nyau huyo, ni mtu mzima. Haleluya, ishafundishwa, ni mtu mzima. Huwezi ukampa huyo mafuta na chumvi, ni mtu mzima, hatishiwi nyau huyo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ameshakomaa huyo, huwezi ukamdanganya kwamba bado amebeba mizimu ya wajomba zake na watu gani. Huyo ni mtu mzima, ameshajitambua huyo. Unamtaka huyo, saba unamtaka. Biblia inasema kampeleka jangwani. Na mwana wa Mungu ni lazima ajue neno la Mungu. Point namba 1, mwana wa Mungu lazima alijue neno. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuja. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ndio ajenda ilikuwepo. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yawe mkate. Hey, haleluya. Unakuja kunitesti mimi kwa muujiza. Watoto wa Mungu hawatishiwi kwa muujiza. Hatupimwi kwa muujiza. Tunapimwa kwa kuokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni miujiza, shetani naye anaweza akafanya miujiza, lakini shetani miujiza yote anaweza akafanya, lakini shetani kuna muujiza mmoja tu ambao hawezi kufanya, ni wa kufanya mpagani na kuwa mtakatifu. Huo muujiza shetani hawezi. Mwana wa Mungu anafanya muujiza wa kufanya wapagani, walevi kuwa watakatifu. Haleluya. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ina maana alikuwa na mashaka. Anasema ikiwa, unajua watu wanajaribu kukutangaza kama wewe ni mwana wa Mungu, lakini mwana wa Mungu anajijua mwenyewe, anajifahamu mwenyewe, anayejua wokovu wako ni wewe mwenyewe. Na hapa huwa ninasema tunapoenda kanisani lazima uwe peke yako, ukae mbele za Mungu peke yako, kwa maana Yakobo alikaa peke yake. Ukitaka kubarikiwa ni baraka zako peke yako.
Kwa maana ukiabudu peke yako, atasema na wewe peke yako, atakubariki wewe peke yako, mbinguni utaenda peke yako, utatoa hesabu peke yako. Kwa hiyo unapokaa darasani, unapokaa kanisani, kaa peke yako, maana anayejua ujumbe, anayejua uhalisia wa kwako ni wewe peke yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anamjaribu ikiwa watu wengine ikiwa kama we ni mTAG, mimi najijua mimi ni mTAG. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mara ya kwanza ninakwenda Marekani, alafu Mungu alinipa muujiza. Wakati huo ilikuwa inakuja British, ilikuwa inakuja KLM, inaondoka hapa saa 5 usiku. Tunaenda tunaishia hapo Amsterdam, alafu tunaenda Marekani. Niko hapo. Binti mmoja wakati tunasubiri, wakati huo ndege KLM ilikuwa inakuja Kenya, ikitoka Kenya ndio inafika hapa inapaa. Sasa tunasubiri KLM inakuja, tuko pale. Nikamwambia ninaenda kusoma. Akasema hapo jina lako unaitwa Omari. Sasa Omari gani unaenda kusoma mambo ya Biblia? Au mwenzetu ndio umeenda kuzama. Nimwambia huyo ni Omari aliyeokoka mpaka kwenye socks. Bwana Yesu asifiwe. Omari aliokoka mpaka kwenye socks. Kaambia hebu niambie ilikuwa kuwaje mpaka uokoke? Ilikuwa kuwaje Omari mpaka uokoke? Hebu niambie, pengine nishirikishe. Kabinti kako pale. Nikamwambia sina haja ya kukwambia maana ni story ndefu. Ninachotaka nikwambie tu. Nikamwambia ninachomchukua mfano mimi ndio nilimwambia 2002. Nikamwambia nikupe mfano huo. Mimi ndio nilimwambia, ingawa nishasikia watu walisema huo mfano. Nikamwambia uko hapa pale Ubungo, unaenda Moshi, unakuta pale kuna Champion basi, kuna nyingine labda sijui itaitwaje Kilimanjaro. Sasa umeingia kwenye gari la Kilimanjaro, huko pale kwenye gari la Kilimanjaro unasikia dereva wa Kilimanjaro hajui njia ya kwenda Kilimanjaro. Alafu unasikia Champion anasema jamani, mimi ni mtoto wa Kilimanjaro, nilizaliwa Kilimanjaro na ninarudi Kilimanjaro. Hata tukikuta kuna traffic jam nitajua jinsi ya kupita na tutafika on time. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi abiria wangu. Sasa wewe umeingia kwenye Kilimanjaro, wewe unaingia Kilimanjaro, haujalipa tiketi na una uhuru wa kutoka, utaendelea kubaki na dereva asiyojua njia? Akasema hapana, of course ni lazima niende na dereva ambaye nina uhakika atanifikisha salama. Sema ndivyo nilivyofanya wapendwa. Nilivyokaa pale nikasikia Kilimanjaro nilikuwa nimepanda, nikasikia anayewaongoza anasema mimi mniombee tu kwa Mwenyezi Mungu maana sijui Mungu atakapo niweka. Nikasikia dereva wa Champion anasema mimi ndio njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwangu. Ndio maana nikachukua kale kakifurushi kangu ka maisha nikapanda gari la Championi, na sasa mimi ni miongoni mwa machampioni kwa maana ninaongozwa na championi wa machampioni. Tumpigie Yesu ya makofi. Naongozwa na championi wa machampioni. I'm on my way to heaven. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujijue mwana wa Mungu, lazima ukumwambie mwenzako kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu, huwezi kumjaribu mtu, huwezi kumdefend mtu kwa upako eti kwa sababu watu wanatapika, ana upako sana, eti kwa sababu watu wanapika. Upako sio kutapika, upako ni kinyume na kutapika. Upako ni maisha matakatifu mbele za Bwana, huo ndio upako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamalizana na shetani, akaja mjini. Akaja wapi? Mwambie akaja wapi? Akaja mjini, akaenda Nazareti. Akaenda Nazareti, akaenda Nazareti. Nazareti hapo nimeshapazoea zoea sana, sababu nimeendaenda sana Nazareti. Akaingia kwenye sinagogi, akaingia kwenye sinagogi, akaingia kwenye sinagogi, akaingia kwenye sinagogi. Mchungaji, unaweza ukaniazima hii? Ni Biblia? Imekaa kama ya sinagogi. Hii imekaa ya sinagogi. Hii. Wow. Wenzetu juzi juzi tulipokuwa pale tukakuta nina mpaka clip ninazo. Wakitaka kusoma neno litakalosomwa jioni linaanza kuombewa leo. Neno litakalosomwa jioni.
Wanaanza kwanza, kuna ibada ya kuombea lile neno litakalosomwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mjini, akafika mahali, akaingia kwenye nini? Kwenye sinagogi. Akaingia sinagogi, wakampa kitabu, wakampa nini? Wakampa nini? Wakampa kitabu, wakampa kitabu asome kwenye sinagogi, wakampa kitabu, wakampa kitabu. Na walipompa kitabu ndipo akaanza, Biblia inasema akatafuta, akatafuta, akafanya nini? Akafanya nini? Akatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta ni wengine wanawekeka mpaka ulimi pembeni. Anatafuta, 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 anatafuta apate mahali palipo andikwa. Yani hujanielewa, hujanielewa. Anatafuta ili apate mahali palipo andikwa. Eish, anatafuta. Wewe kazi yako kutafuta Instagram tu na YouTube asubuhi, wakati wenzako tunatafuta mahali palipoandikwa ili uwe na ujumbe wa siku, uwe na neno la siku. Ndio maana wengine mnakoswa koswa na maajali, kumbe umeamka na YouTube, umeamka na Yanga, umeamka na Simba, umeamka na Trump, hautafuti andiko ambalo litakaloshinda moyoni kwa siku. Yesu akawa anatafuta. Mwambie mwenzako ni lazima utafute asubuhi mahali palipoandikwa. Haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi. Anatafuta mahali, anatafuta mahali palipo andikwa. Na ndio maana nikasema asubuhi, kila changamoto yoyote ulionayo ina mahali palipo andikwa. Haleluya! Anatafuta mahali palipoandikwa, akaenda kupapata mahali palipo andikwa, akaenda kupapata mahali palipoandikwa pa Isaya, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Haleluya! Andiko la wakati, lazima kila lolote litakalotokea mahali kwenye maisha yako lina mahali palipo andikwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikasema asubuhi wanaweza wakamwambia mama mchungaji, yani nimekusikia wewe ni mhubiri, mara unapeleka watu kule vijijini mahali ambapo hakuna watu, unapiga injili, alafu kanisa lako linatoboa pale Dar es Salaam, alafu wewe tena ni mama wa ndoa, unayafanya fanyaje hayo yote mama? Hebu niambie. Mama mchungaji anaenda kutafuta mahali palipo andikwa. Haleluya! Anajibu, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Haujaelewa, haujaelewa. Mwambie mwenzako tafuta mahali palipo andikwa. Haleluya. Oh, wasiojua mahali palipoandikwa wanapewa chumvi, lakini waliojua mahali palipoandikwa hawaja na chumvi, wanatafuta mahali palipo andikwa. Kimebana hapa, kimebana hapa. Wale wanaenda kuambiwa wewe una mapepo, tena mapepo ya shangazi. Hayo mapepo ya shangazi yalikwenda kwa paka, paka ikachukua panya, panya ikakimbia na kitofu chako, ndio maana unaumwa, maana panya yule ameenda mbali. Sasa wale ambao wanajua mahali palipoandikwa, hata kama kinauma, yeye wanaenda mahali palipoandikwa. Anasema kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi. Ukikuwa unajua mahali palipoandikwa, ukikuwa unajua mahali palipoandikwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unakaa ofisini pale, umeenda ofisini, wanakuambia alioko pale bosi wako mchawi, sekretari mchawi, yule wa chini yako mchawi, hata messenger mchawi.
Umezungukwa na wachawi, jirani yako mchawi, umezungukwa na wachawi, unaenda kutafuta mahali palipo andikwa. Haleluya! Unawatafutia mahali palipo andikwa. Anasema watakuja kwa njia moja, watatawanika katika njia saba. Siogopi mchawi, siogopi mchawi, siogopi mchawi. Tafuta mahali palipoandikwa, ili mwana wa Mungu anayelijua neno anajua mahali palipoandikwa, anatembea kwa neno, anajua mahali palipoandikwa. Hatishiwi nyau, hatishiwi bundi, hatishiwi paka, anatafuta mahali palipoandikwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umepata changamoto, umepata changamoto, unampigia mzee wa kanisa atiki, unapigia mkuu wa zone yako haitiki, unampigia mchungaji, ndio inaambiwa the person you are calling is not reachable. Saa 7 usiku unampigia baba mchungaji, the person you are calling is not reachable. Unampigia mzee mchungaji msaidizi, the person you are calling is not reachable. Tafuta mahali palipo andikwa, nenda utafute mahali palipo andikwa. Unamkuta kuna mtu anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukimuita Yesu akiitika Yesu, Yesu akiitika Yesu, acha wanyamaze. Yeye akiitika, Bartimayo hatabaki kipofu. Nasema Yesu akiitika, Bartimayo hatabaki kipofu. Yesu akiitika, wakoma 10 hawatabaki wakoma, maana Bwana akiitika lazima mambo yatoke. Yeye akiitika lazima mambo yatoke, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako lazima ukue. Mwana wa Mungu anajua mahali palipo andikwa. Lazima ulijue neno, ujue mahali palipo papo hapo. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawajajua mahali palipo andikwa. Haleluya. Ni maombi yangu ujue neno, usiwe mchanga, usiwe mchanga, jua mahali palipoandikwa. Na shetani amekuja na mafunuo, anawakipu bize kusoma Instagram, kusoma YouTube, kusoma mitandao, lakini hausomi neno ukajua mahali palipoandikwa. Mungu akusaidie leo uweze kujua neno la Bwana. Mtoto wa Mungu, usibaki kwenye uchanga, lazima uwe huyo anayejua mahali palipoandikwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alivyosoma hayo maneno, Biblia inasema wakamchukua, wakataka kwenda kumtupa kwenye ule mlima ili wamsukume aweze kuvunjika vunjika. Nilikuwa hapo juzi na mke wangu, wakaja vitoto vya Kiisraeli wakapiga picha na mke wangu, kapiga picha nao hapo hapo kwenye mlima huu hapo Nazareti. Wakampeleka. Kuna eneo lingine, kamlima kengine kadogo kanaitwa Tetemeko la Maria, kako pale. Nikauliza kale kamlima wanakahitaji Tetemeko la Maria. Wakati Maria walivyokuwa wanampeleka mwanae, wanataka kwenda kumsukuma, yeye alienda pale akawa anaomba, akawa anatetemeka kwamba wanaenda kuua mwanangu, wanaenda kuua mwanangu, wanaenda kumuua mwanangu. Akawa anaomba tetemeko la Maria. Wanamchukua Yesu, wanaenda kumtupa, wanajua huku tutakapomtupa hatatoboa, atakufa. Biblia inasema Yesu akapita katikati yao. Ah, haleluya. Bwana amenituma leo, utapita katikati yao. Nasema Bwana, naomba usikilize hili neno hili.
Sahau mengine yote, daka neno hili. Bwana amenituma leo nije kukuambia 2024 utapita katikati yao mpaka 2025 utapita katikati yao, utapita katikati yao. Hakuna ajali, hakuna ajali, hakuna ajali ya bodaboda wala ya bajaji, hakuna ajali ya bodaboda wala ya daladala, hakuna ajali ya ndege wala ya treni. Wewe utapita katikati yao, biashara yako itapita katikati yao, watoto wako watapita katikati yao, mke wako atapita katikati yao, duka lako litapita katikati yao, mipango yako itapita katikati. Simama mahali ulipo, muda wangu umeisha. Simama mahali ulipo, muda wangu umeisha. Simama mahali ulipo. Bwana akupe upako wa kupita katikati yao. Rabusakaya ripishikato riabusakapo ripukatosai riabusikala. Bwana akupe upako wa kupita katikati ya adui zako. Bwana akupe upako wa watoto wako kupita katikati yao. Elimu ya watoto wako itapita katikati yao. Hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa, utapita katikati yao. Wengine wanasema hautofanikiwa, na mimi ninasema leo ninakutangazia utapita katikati yao. Mlikuwa mna elimu familia mzima, lakini watoto wako watakuwa wa kwanza wa kutoboa. Wengine wataenda nje, watapita katikati yao. Wengine wataenda kusoma nje, watapita katikati yao. Wengine watakuwa na vyeo vya juu, watapita katikati yao. Pokea upako wa kupita katikati yao kwa jina la Yesu aliye hai. Riposakaya riposikata riabosakata mandrolobosikai yepokato salaba makotosiaita mekotosaka. Inua mkono wako juu. Yuko Mungu mahali hapa. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya ulinzi iko mahali hapa. Kama una changamoto yoyote, ninazo dakika chache sana, muda wangu umeenda. Kimbia hapa mbele niombe na wewe kwa dakika chache. Mungu amenituma nije kuomba na wewe. Pita hapa mbele kwa haraka, niombe pamoja na wewe, niombe pamoja wewe. Bwana uniinue kwa